Mafanikio ya utekelezaji wa sera ya Tanzania ya viwanda yataweza kufikiwa na kuzaa matunda yanayotarajiwa ikiwa mkazo utawekwa katika kutoa elimu ya uzalendo kwa wananchi na kuthamini rasilimali za taifa na kuwa tayari kutumikia nchi yao kwa ufanisi mkubwa. Taarifa ya Kisa Mwaipiana inafafanua zaidi.
Hayo yamesemwa na Watanzania wa kada mbalimbali wakiwemo wanasiasa na viongozi wastaafu wa serikali katika kongamano la maadhimisho ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Nyerere yaliyofanyika katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kilichopo jijini Dar es Salaam, ambapo wamesema kuwa ili kujenga maendeleo ya dhati ya viwanda ni lazima elimu ya kutosha itolewe sambamba na kutanguliza uzalendo, uadilifu na utaifa katika ustawi wa uchumi wa viwanda. Aidha, viongozi hao wamepongeza juhudi za serikali ya awamu ya tano kwa kuanzisha uchumi wa viwanda, ambapo pia rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Nyerere aliupigania kwa kuanzisha viwanda mbalimbali nchini na kutaka kila Mtanzania kuunga mkono juhudi hizo kwa njia mojawapo kama njia mojawapo ya kumwenzi muasisi huyo wa taifa. Mbali na hayo, pia baadhi ya wanasiasa wakongwe nchini waliohudhuria kongamano hilo wamewasa vijana kuacha kutumia mitandao ya kijamii kujadili mambo yasiyofaa juu ya taifa, badala yake kutumia muda wao kusoma vitabu mbalimbali ikiwemo vya kihistoria kwa ajili ya kujiongezea maarifa na kupata ufahamu katika maendeleo.
Elimu ya uongozi, maadili na utawala bora ni muhimu kuliko wakati wote ule, kwa sababu kama taifa tuko kwenye hali tete. Kwa hiyo ni lazima chuo ambacho kina uwezo wa kuweza kuturejesha kule katika maana ya kutoa elimu kiweze kufanya kazi.
Na hivyo viwanda vya kilimo ndivyo vitaweka pesa mfukoni mwa watu wetu. Hivi viwanda vya mafuta, gesi, hivyo vitampa mzee Magufuli hela za kutujengea, kutulipia elimu na nini na nini.
Ni muhimu kuweza kuwa na mipango mizuri ya kuweza kutekeleza majukumu hayo ili tuweze kuwa na viwanda vinavyotumia malighafi na viwanda vinavyotoa ajira kwa wingi kwa vijana wetu.
Tutakapokuwa tumepata elimu ambayo inaturuhusu kutumia maarifa, kutumia ukweli ulio ndani ya maarifa tulionayo, pale tutakuwa tumefanikiwa na tutajenga vitu kama taifa.
Kilele cha maadhimisho ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere kinatarajiwa kufanyika tarehe 14 mwezi huu. Kisa Mwaipiana, Channel 10, Dar es Salaam.